Bwana, watu wako na hasira hapa nje.
Nyanya imepanda kuliko hata bangi. Nyanya imepanda hata kuliko bangi.
Bangi hairuhusiwi kutumiwa rasmi, lakini tumesikia maoni yako, samahani sana kwa hilo.
One time. Ucio mundu ni atunyaririte muno. Yes, we are tough na tumechoka na ye. Hawa abiria wanateta hapa. Yes, na mimi ningekuwa kazi. Riu ndiracoka mbia mũhuko wakwa cia ira. One time. Ni ũguo.
Mtu wangu ni mbaya.
Githurai. Yes. The gate pass of Mount Kenya. Hapa hadi askari wameambiwa waseme one term. Na wakasema one term na wakaambiwa wafunge barabara. Na hii soko ambayo wanasemaga kila maandamano ikifanyika hapa, Maina wa Chipondo wamechochea. Leo siku ikibomolewa, imebomolewa hapa. Mnaweka mabati, mnafukuza watu kwa soko, mnaweka mabati na vijana hawana mboka. Ndo wale askari ndio niliwaambia revolution ikifika hakuna mtu anaweza zuia. Hawa ni askari waliambiwa wafunge barabara huko. Waliambiwa wafunge barabara huko na wananchi, na wamefunga. Gari zao hata ndo zimefunga kwanza, si wananchi. Na wanaambiwa waseme one time, wanasema.
Kenyans are very angry and hungry at the same time. Wakenya wako na hasira na wako na njaa. What I've seen today, my friend, as I was coming to work, Kenya nimeona Wakenya wako na hasira mingi sana.
Wagwan. Ofisi alama jo kama mbebe amebeba, shika mkono mfikishe mpaka kwa keja, kucha vitu mpaka jirani akacheza. Wapi wapi wapi?
Bana, hiyo tear gas bana. Bana, mpunguze nini? Kuna vitu mweka hapo ni kama mweka cinnamon. Hiyo si kama ya last time. Hiyo ni mbaya. Hiyo inafanya uchukue nduthi mbio. Hiyo sijapenda hiyo. Hiyo that one is not good. Hiyo sijapenda. Yeah, lakini ni poa juu si bado inanunuliwa na pesa ya nini? Ama hiyo mnachanga. Hiyo bado si ni tax. Si bado ni ya sisi kwa sisi. Ya bana, lakini mpunguze hiyo cinnamon. Na kachumbari, yani nyanya ilikuwa na bei, sasa mnaweka tu pilipili peke yake, si ndio? Ni mbaya. Ni mbaya guys, lakini mlisema ni baba peke yake anaweza peana holiday. Wakenya ni kina nani? Wakasema say no more. Wakajipea holiday. We.
If this is the way we are going to go to election of 2027.
Kasongo akipita kura atatuambia alitoa wapi kura.
Asante sana, hawa ni maoni.
Kama hii ndio hasira tunapeleka kwa 2027 elections, alafu tufike huko, alafu tusikie oh, William Ruto ameiba kura, ama oh, venye wanasemanga ati William Ruto asipopata ya kutosha wataongeza, watajaza hiyo ifike. 2027 will be a defining moment in the history of Kenya. 2027 will be a defining moment in the history of Kenya. It will be between those people who have decided to loot the country, those people who have decided to kill those who are speaking out, those people who are now living large while Kenyans are suffering, versus the true, real Kenyans. It will be bad. Kama hii ndio hasira tutapeleka kwa election come 2027, alafu William Ruto aibe kura, I don't think if we will have a country. I don't think so. I don't think so. Wakenya wako na hasira ingine mimi sijawahi ona.
So guys, mmeona kenye Kimani Ichung'wah amesema? Mumeona kenye Kimani Ichung'wah amesema? And that's why I say we have empowered these people to a point they are so audacious. Ngai Mwathani Jehovah. Audacity. Audacity. Hebu acha nionyeshe kitu yenye amesema. Ati mgomo wa matatu haiwezi tisha rais. Ni leo tu wakumbuke wako na loans zinawangoja end month. And This is the exact reason I always tell you this government has weaponized poverty. They have made sure Kenyans are poor. Kwa sababu mtu mwenye anaongea na hiyo confidence ni kujua anajua. Ni kujua anajua. They have made you so desperate. Style yenye we can't even afford an economic strike in this country. Kwa sababu anajua tu utalala njaa siku tatu, ya nne useme cheki, wacha tu niwape hii ushuru. They have weaponized, they want us to be poor. Hey, yeah. One time. Kiburi. Guy! Mtajua ni sisi tuliweka kwa hizo viti. Tuko kadi na tumejaa ngori. Hey, one time.
Yaani mtu amekasirika mpaka unamwambia bro hi how are you? Anamwambia ndio ambie Ruto hiyo how are you yako huko. Umesikia? Enda ambie Ruto hiyo how are you huko kabisa mbali. Kaambia hapana. Mimi si mtu wake, hata mimi naumia. Akamwambia then hakuna, there is nothing good about this country. So usiniambie how are you? There is nothing good about this country. So kama hii ndio hasira tunaenda kupeleka kwa election ya 2027, I'm telling you, Wakenya wajipange. And I want to talk to Ethekon, the chairman of IEBC. If you think that you are going to be used by William Ruto kuiba kura ya 2027 will be very different. You know, mmezoea ile Raila mnaibia alafu analia analia anakuja kwa negotiation table anaenda kwa broad based government. 2027 will be young people, the people of this Republic of Kenya versus looters, abductors, killers, those who tortured us in 2024. We are going to be there. So mjipange kuongeza venye mnatuambianga Ruto asipopata ya kutosha mtaongeza. And that time we will also be ready for you. If you think that you are buying too many guns, you are buying maguns ndio ukifika hiyo siku uonyeshe how mighty you are. Don't think so. What I see in this country today, the anger. Yeah? Watu wako na hasira mingi sana hii Kenya, my friend.
Leo ndio nimejua one term is real. Ukipay attention, wale watu wameakisha gari wakaingia kwa barabara ni watu wa two term. Unaambiwa tu vizuri usiakishe gari, leo ni total shutdown, usifungue duka, kaa nyumbani. Lakini wewe na akili zako na mabolingo zako unaakisha gari ati unaenda kwa barabara kuonyesha watu ni kama wewe ndio unajua kuweka mafuta kushinda everybody else. Alafu ukichomewa gari unakuja kulialia hapa. Enda ulilie Kasongo, itasumbua sana jo. Ruto must go. Na ushukishe mafuta bana.
Yaani unajua millennials wataishi kutushangaza daily. Yaani asubuhi uamke vizuri vizuri, unaona hakuna magari za kwenda job. Umeng'eng'ana, umetembea sawa, umefika kazini. Ndio usifutwe, si namna hiyo. Jioni umepata boss, umemfurahisha pale kazini, amefurahia, amekuona you are a very good employee. Umefika. Wewe si kama wengine. Alafu jioni yeye atatoka kitu saa 9, saa 8, aingie kwa Mercedes yake, kwa Range Rover yake, vum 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 shwa. Alafu sasa there comes you. Ujue watu wayuko mboka. Wewe hakuna gari za kwenda home, ulitembea. Utapatiana na akina Yobra, akina Dimori. Wao ndio wanaingia kazi wakati we one time.
You guys know maandamano is not the only way we can solve this, right? Right? Let me land. Economic strike. Yeah. Nobody opens their business. Nobody shows up to work. And I know it will affect the people who get daily wages. But at the end of the day, it's not like your daily wage sustains you for more than that day. So, oh, except for the forex trade. Sorry, sorry. Hey, stay guided. Look, if the church and the corporates washikane tu hivi, the government is done for. And I understand that there are businesses that work with the government, so they may be a little bit hesitant. But I feel like the majority of Kenyans are not the rich. That means majority of the Kenyans are working for the rich. So if you decide not to show up to work for 5 days, economy itank, and the government has no money and tax to collect, guess what? Guess what? Because at the end of the day, hata tukienda maandamano, it's not like the businesses are usually open. And I truly feel like this is the best way to protest because we are not getting killed, we are not facing police brutality, we are not abducted. And with the church, In our side, guess what? The government has no one, no one to back them up. And I feel like this is the only way we can do it. Otherwise, tukienda maandamano, we will always, always be killed. Na mili zetu zitachomwa. And nobody's gonna remember us, and it's gonna be for nothing. So maybe sit and think on it, okay?
Wakenya, Pwagu amepata pwaguzi, ama wanasema pwaguzi amepata pwagu. Rais wetu William Samoei Ruto miaka 3 iliyopita, ndio hii kauli yake. Hebu tusikize hii uongo.
How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever.
Yes, Wakenya mnafeel aje? Asante ya punda ni mateke, ama walisema mateke ya punda ndio asante. Can you imagine the same thing William Ruto said? Leo nikisema naambiwa nachukia William Ruto. The same analogy used, but haidhuru. Watu wa Mandera, Garissa, Wajir, watu wa Kisumu, kadi mpya imetolewa ya watu wa tutam pekee. Mafuta Kisumu ni shilingi 100, mafuta Mandera ni shilingi 80, nimesikia mafuta ya petroli, so hakuna shida. Na nasikia matatu imeaffect watu wa tuta, watu wa one term pekee. Watu wa two term bado wanatumia matatu na wale working class na wale bloggers bado nasikia walipewa ile kadi. Kama unatoka side ya Nyanza unachukulia Opiyo Wandayi, kama unatoka side ya Mandera, Garissa, Wajir unachukulia Aden Barre Duale. So maneno iko sawa kabisa. The country is progressing well. And you know Kenyans, the same analogy William Ruto used to come to power is the same thing I'm telling you. Alafu mnaniambia nachukia serikali. I'm not hating on the government. Eh? William Ruto alisema, je, imekuwaje mafuta kutoka Uganda, Ethiopia and which other country? Tanzania iko bei ya chini kuliko mafuta ya Kenya. And one shocking thing, Kenyans, all other countries where fuel are cheaper are the so-called dictatorial or benevolent dictatorship. Sisi ambaye ni mashabiki wa demokrasia na siasa huru, mafuta yetu ni very expensive. Kuna kitu sasa iko kufanyika katika nchi ya Bolivia, wanapindua serikali yao. Kuna upinduzi wa serikali inaendelea, and the people who are pushing for it are the union, the working class. Akina Atwoli and these guys. Mi nashangaa na unions wetu. They cannot push for anything. They can't even push for a salary increment. Habari za hivi punde pia zimefika, tumeambiwa idara inayosimamia usambazaji na ushuru wa kawi nchini EPRA wameongeza makadirio ya stima ya nchi na shilingi 4 zaidi. Very nice. Watu wa two term hamutakuwa affected na supermarket prices, mafuta ya gari, transport, hamutakuwa affected na SHA. Definitely SHA is working, it is overworking actually. Tuendelee hivi kama nchi. Na muzidi tu kutuchukia. We are using the same analogy William Ruto used in removing Uhuru Kenyatta and Raila Odinga from the influence of power. And when we are using the same analogy against you, Wakenya mnasema tunawaonea. At this rate, watu wa tuta mnafaa tu kutafuta akili ingine, ama mtuombe usaidizi tuwasafishe akili, because this is not right. Wakenya, meanwhile, watu wa two term wakizidi kufurahia maisha, sisi watu wa one term tukiumia, tuzidi kumakinika.